Habari ndugu yangu, leo napenda nikusaidie jambo moja ambalo pengine limekuwa likikusumbua mara kwa mara kuhusiana na siri ambazo zimekuwa zikisababisha tatizo lako la bawasiri. Labda umekuwa ukijiuliza kwa nini bawasiri unaitibu lakini bado tatizo lako limekuwa likijirudia mara kwa mara. Usihangaike kutafuta mchawi wala usihangaike kufanya yasiyofaa. Wengi wamefanyiwa upasuaji lakini bado bawasiri yao imerudi. Ngoja leo nikwambie siri tatu ambazo ndiyo chanzo kikuu cha wewe kuweza kuteseka na bawasiri, na kama utaamua leo kuja kufuata ushauri wangu, basi nitakusaidia kuweza kutatua tatizo lako la bawasiri. Usipoteze nguvu zako za kiume kwa sababu ya tatizo lako la bawasiri. Mara nyingi bawasiri inasababishwa na mmeng'enyo mbaya wa chakula tumboni. Wengi tumejiuliza, tunakula tunashiba, lakini mbona tunapata haja kubwa mara moja au mara mbili kwa wiki kwa siku? Ukweli ni kwamba kama wewe unakula unashiba na unatakiwa kupata haja kubwa si chini ya mara tatu kwa siku. Lakini wengi wenu mmekuwa mkiteseka na tatizo hili kwa kupata haja kubwa mara moja tu kwa wiki, kwa siku. Hiyo ni chanzo kikubwa cha wewe kuweza kupata bawasiri. Sasa ili kuweza kusaidia tatizo hili, kitu cha kwanza na kitu cha msingi utakachotakiwa kukifanya ni lazima kuweka sawa mmeng'enyo wako wa chakula tumboni. Hapa utahitaji kupata mfumo wa chakula kutengenezwa vizuri, kwa maana diet kwa siku yako husika, nini unapaswa kula na nini unapaswa usile. Lakini pia utahitaji kupata dawa ambazo zitasaidia kwa sasa kuweza kutatua tatizo hilo kwa wale ambao tayari wamekwisha athirika na tatizo hilo, hawawezi kupona kwa vyakula peke yake mpaka kwanza waanze tiba hizi za dawa, na tiba hii itaweza kusaidia kuletea mmeng'enyo mzuri cha tumboni na kuweza kupata choo laini na hivyo kuweza kuepukana na tatizo lako la bawasiri. Siri ya pili, chanzo kikubwa cha bawasiri imeonekana kuwa ni mmeng'enyo mbaya wa chakula tumboni, lakini zipo sababu nyingi zinazopelekea. Siri ya pili ni hii: wengi hasa madereva, asilimia kubwa zaidi ya madereva wamekuwa na tatizo hili la bawasiri. Hii ni kwa sababu ya kukaa chini muda mrefu, hasa wanapokuwa wanaendesha gari zao. Sasa unapokaa kwa muda mrefu, maana yake uzito wako wote unakalia chini na ile mishipa inaathirika mara baada ya kuwa na mmeng'enyo mbaya tumboni, hivyo uwezekano mkubwa wa wewe kuweza kupata bawasiri ni mkubwa. Uwe dereva au wewe unayekaa chini muda mrefu, hasa kazi za maofisini, basi uko kwenye hatari zaidi ya kuweza kupata tatizo hili la bawasiri. Siri ya tatu, wale wote ambao wananyanyua vitu vizito au wajawazito au wale ambao wamekuwa wakishiriki tendo la ndoa kinyume na maumbile wako kwenye hatari ya kuweza kupata siri hii. Siri hii imewakumba watu wengi sana, wajawazito nao wapo kwenye siri hii, wanyanyua vitu vizito wapo kwenye siri hii. Wewe unayeshiriki tendo hilo upo kwenye siri hii. Itakuachaje bawasiri? Ngoja nikwambie, mimi nimewasaidia watu wengi sana kuweza kutatuka na tatizo hili la bawasiri na sasa wamepona. Usikubali ugonjwa wako ukawasiri, maana kadri unavyozidi kuwasiri ndivyo unavyozidi kuathirika na isiwe siri tena. Ngoja nikwambie, nimeweza kuwasaidia watu bidhaa zaidi ya tatu na sasa wameweza kupona. Wapo niliwapatia bidhaa ya kuweza kuweka mmeng'enyo wao wa chakula tumboni. Wapo niliweza kuwapatia bidhaa ambayo imeweza kukausha vimbe zao. Wapo niliweza kuwapa bidhaa ambazo wameweza kuepukana na tatizo la gesi tumboni ama kutoa milio kwa maana ya ushuzi. Leo nataka nikusaidie. Wasiliana nami, nitaweza kukupatia tiba hizi sasa hivi.